Ustadha.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu.
Wa alaikum salam.
Kwa niaba ya wanawake wote wa hapa Makomboani tunashukuru kwa kile mlichotuletea, inshallah, na Mwenyezi Mungu awajazi, inshallah, Mungu awawezeshe mtu wa hadha. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu.
Penda kuwapa shukrani wote wale ambao waliweza kushiriki na sisi na tukaweza kufanikisha shughuli kama hii. Alhamdulillah, kama tulivyowaambia hapo awali ya kwamba tumekuja kuchinja ng'ombe 42, alhamdulillah, lakini ng'ombe 11 hatuto wachinja huku. Hii sababu jamaa mwesikia? Ng'ombe 11 hatuto wachinja hapa, ndio hivi sasa tutakukimbilia maeneo ya Likoni, twende tukawachinje maeneo ya Likoni kwa sababu wametuita sana nao wametuomba sana tukawafanyie shughuli kama hiyo. Je, ni ng'ombe gani hao watakao kuchinjwa Likoni? Inshallah tukifika kule tutataja majina ya wale waliotutumia ng'ombe kama hawa. Miongoni mwao nishawataja kina Mama Karama, kina kutoka Mombasa, kina Marwan Suleiman pamoja na Sara Suleiman, ng'ombe wao tunakwenda kuwachinja huko. Ndugu yetu
Swala.
Brother Jamal kutoka London. Ala kuli hali tuta explain tukifika kule wakati wa kuchinja. Na alhamdulillah pia hapa tumechinja mbuzi 39, ambapo mbuzi 30 wametoka kwa sister wetu, wametoka kwa masista wetu wa kutoka Dubai, na mbuzi wawili wametoka kwa huyu huyu brother Jamal kutoka UK, na mbuzi 7 wametoka kwa sister wetu wa kutoka Switzerland, na tumewachinja hapa alhamdulillah. Lakini pia kuna kondoo 143 pia hawa wametoka kwa sister wetu wa kutoka Switzerland. Pia kondoo hao tumeweza kuwachinja hapa na alhamdulillah, naona neema imeenea hapa, ingawa taharuki limekuwa kubwa. Kuna watu kutoka sehemu mbalimbali wazuri, na hata pia wale watu wa matatizo wamo kidogo wametutia uoga, lakini hatuna wasiwasi hivyo, tuko na wazee wa mitaa alhamdulillah. Lakini ni kazi ngumu, na kwa vile kuwa ndio mwaka wa kwanza sisi kuweza kupokea amana kubwa kama hii, manake miaka yote tunachinja kuanzia mbuzi 20 mpaka 40, kuanzia ng'ombe watatu mpaka watano, kuanzia ng'ombe watatu mpaka 7, lakini mara hii ni tofauti na tumeweza kujipanga vilivyo, lakini mitihani imepatikana kidogo.
Mpaka 6 7.
Naona tumepata uzito, lakini alhamdulillah tumeweza kuvuka huo uzito kwa dua zenu ndugu zangu watazamaji wetu wapendwa. Lakini na imani mwakani inshallah hata tukipata na zaidi ya hao tuta maintain vizuri, kwa sababu tumeweza kusoma mambo mengi na changamoto nyingi tumezisoma, kwa sababu siku zote watu husoma ndani ya changamoto, au ndani ya changamoto ndo mtu hupata somo, ndani ya matatizo ndo mtu hupata somo.
Tole hizi bana. Hizi bana tole zikunje kunje tu kabisa.
Na alhamdulillah tumesoma mambo mingi na tunashukuru kuwa tumefaulu alhamdulillah, lakini inshallah mwakani tutafaulu zaidi.
Inshallah.
Abdul Qadir.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Amma ba'd, ndo tumekamilisha ajenda yetu ya leo hapa Makomboani Kaloleni. Alhamdulillah, kama alivyozungumza Abu Shuraim kuwa tumeweza kukamilisha mbuzi 39, kondoo 143 na ng'ombe 42. Alhamdulillah. Kwa hivyo ni kushukuru sana waliochangia wote, walituamini wakatupatia hii kazi. Alhamdulillah, japokuwa ni siku nzima tumemaliza hapa, lakini furaha yetu ni kuwa tumewakamilishia haja zenu inshallah, na nyinyi inshallah nia zenu mliotolea mutakabaliwe inshallah. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alotujalia tukawa ni wenye kuifikia siku kama ya leo ikiwa ni Idi. Basi kwa furaha kubwa kwamba kila mwaka siku kama ya leo basi hupata wageni ndugu zetu kina Abu Shuraim na kina Abdul Qadir na Abedi ambao hutoka mjini wakaja kwa shughuli kama hii ya kuchinja kama vile mlivyosikia ya kwamba kondoo ni wale wale waliotajwa 143, Na vile vile pia kuna hizo mbuzi 39 na vile vile ng'ombe 42. Kwa hivyo inshallah jambo hili limetutia moyo sana. Kwa hivyo tunapenda ikiwa wale wote ambao wamejitolea kwa jambo kama hili, basi Mwenyezi Mungu awazidishie, palipopungua Mwenyezi Mungu awaongezee, na vile vile pia nia zao safi ziwe ni zenye kukubaliwa na Mwenyezi Mungu. Na inshallah tunaomba pengine ikiwa pengine itakuwa ni yenye kuendelea, basi tutakuwa ni wenye kufurahi zaidi. Kwa hivyo inshallah nafikiri sisi yetu ni kuwashukuru wale wote ambao wamejitolea kutuletea sadaka kama hizi. Kwa hivyo inshallah letu ni shukrani kubwa na vile vile kuwashukuru ndugu zangu ambao wameacha majukumu yao kuja kututembelea, kutufanyia mambo haya, basi tunakwenda kuwashukuru zaidi inshallah. Kwa haya machache, wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Mimi sitakuwa mwingi wa maneno, langu ni furaha na shukrani kubwa sana kwa Allah kwanza na kwa kila ambaye kwamba amejinyima yeye binafsi kuja kufurahisha wakazi wa Makomboani. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia mwenye kumfurahisha mwenzake katika wakati wa raha zaidi, Allah atamfurahisha wakati wa raha zaidi, yani yaumul qiyama. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala awajalie burudani siku ya kiyama inshallah, na mwisho awajalie jannatu firdaus inshallah, na pale ambapo pamepungua Allah awazidishie inshallah, na wazidi kutukumbuka mpaka mwakani hapo inshallah. Mwenyezi Mungu atawafurahisha yaumul qiyama. Hadha, assalamu alaikum wal afwa minkum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Basi tunashukuru ndugu zetu kwa ajili mlivyojitolea na kutusaidia. Tunamshukuru Jomu kwa kusaidia kwa mambo ya kichinjo. Mwanza kureha vichache vichache, lakini unaona mzazidishia kureha vinji. Sai atu osema nafurahika maagiria ma aino asilamu na masoka la Islamu kosini unafurahika kwa hamwenga, maana kuna faegeza nyama hangu mwakadzana muriho hurehera vino mzahurehera kiheri. Kunashukuru Jomu kunavoyera muzidi kuenderera na mwenderere visho visho ili kwamba fuzidi kufaidika. Wahada, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa hivyo mambo yaenderere, mambo yaendelee.
Mambo yaenderere, unavoya vyenderere.
Inshallah. Inshallah. Mzee wetu wa mtaa.
Kwanza wacha nirudishe shukrani kutoka kwenu wenye mmefanya. Mimi nimeshukuru sana kama mzee wa mtaa na heshima mliotupa nyinyi kama wakazi wa hapa, tumeshukuru sana. Mimi nawarudisheni shukrani, nimeshukuru sana.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.